Niacheni wanangu. Oya, hapa sijakuja na mawe wanangu, mngekula mawe wote, msinitie hasira. Ni masela wauni, mnatoa 2000, 2000, 1 2 3 4, mpo karibia 10 nzima bwana. Kuna wengine wale kule wale wamekaa kule. Mmejisahau masela. Shilingi 2000 inasaidia nini sasa? Hata unga sipati kilo moja hii. Unga sasa hivi kilo moja shilingi 2400 nywa. Jenga nini nyinyi? Wewe Mama Sudi. Mama Sudi.
Funzo.
Nasemaje wewe jilize humo ndani, lakini nakwambiaje leo utajua kama nimezaliwa Rufiji Mkongo au nimezaliwa Moshi Kibololoni. Yaani mimi hapo utanijua kama Mtengereko au Mchaga. Mlango kumbe uko wazi.
Mzee mwenzangu, taratibu bwana, wewe ndio mfiwa mzee mwenzangu.
Wewe rafiki yangu, lakini kwa hapa niache.
Punguza hasira mzee mwenzangu.
Niache mwanangu. Umeona ile kovu lako hilo? Nitakutoa kovu la upande wa pili. Aibu. Kumbe hawa wanafahamiana. Na kidemu changu mke wangu nilimwacha. Mama Masudi nilozaa naye wote wako pale. Ah bwana wewe, kama mbwai mbwai tu watu. Mimi lazima niropoke. Kinachokuulizeni hapo nini? Kinachokuulizeni nini? Nataka mwanangu. Nataka mwanangu Masudi. Masudi mtamzaa huku mna troti. Masudi nataka mwingine nimpate mpya. Sitaki mniambie Masudi amefariki. Nasema mwanangu jamani. Msijilize hapo. Msijilize. Mnaelewa vizuri? Nataka nijue maiti iko wapi? Maiti ya mwanangu iko wapi? Mama Masudi, maiti iko wapi? Maiti ya mwanangu Masudi iko wapi? Maiti ya mwanangu iko wapi? Nakuuliza Mama Masudi, maiti ya mwanangu iko wapi? Mnanipa mauchungu mara pilipili. Mkono unapita huku tena napata taarifa msiba mwanangu amefariki. Haya, niambie we mpuzi ambaye umeenda kumbemenda mwanangu mpaka kalegea, katoka juu ya kitanda mpaka chini kuanguka. Angekuwa hajabemendwa yule, haki ya Mungu nakwambieni, asingeweza kuanguka kitandani. Na unakumbuka nilichokwambia wewe shemeji, kwamba mwanangu akipata matatizo nazana wewe. Jiandae kabisa, jiandae. Mimi nakuonyesha ushenzi. Nakuuliza Mama Masudi, mwanangu wapi?
Baba Masudi. Masudi amefariki mwanangu. Hapo unakuja msibani na kipenzi kweli Baba Masudi. Jamani wewe.
Yaani kuja na kipenzi ni kwamba napenda sana kuangalia picha bibi. Za kwamba ndo kipenzi zile nini, bolowanki, saibogi, macho ya paka. Ndio maana nikajisahau kuja na kipenzi hapa. Masudi baba, Masudi baba. Awile mundu paka no makolongwa we. Achi. Bandu we.
Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo.
Baba Masudi, Ni tabia gani ambayo unaionyesha hapa msibani? Eh? Umekuja hapa unaanza kupiga makelele. Unaanza kugombesha watu waliokuja kutusaidia kumstiri mtoto wetu. Unaanza kugombesha watu. Eh? Umeingia ndani unaanza kupiga kelele kisa umeona maiti kweli? Uliambiwa na nani uingie sasa kama unaogopa Baba Masudi?
Yaani kitu ambacho ukijui Mama Masudi, nimeangalia maiti ya mwanangu inatisha. Maiti imevimba sura. Kuna wakati niangalia ile maiti nakuta kiulimi kimetoka kama vile kiemoji cha simu kile kiemoji cha WhatsApp. Kata jamani Masudi mwanangu. Nilipomwangalia mara ya pili nikanishangaza kidogo, ulimi ukatokea katikati hapo kafanya mwanangu kama analamba ukwaju. Maiti inatisha baba. Maiti inatisha Mama Masudi. Kaumuka. Shavu kama vile labda andazi limetoka kutiwa amila afu linaenda lenyewe sasa. Umeelewa vizuri, linajaa. Kama maandazi ya Mama Bakari. Maandazi ambayo yana amira mengi, ngano ndogo. Ukifanya puf, linatoboka. Shavu la mwanangu Masudi. Wale uliyekaa nao pale chini. Ukiachana na mdogo wako Dima. Wale wote watatu ni mashoga zako wale.
Hapana, rafiki yangu pale ni yule Nono tu. Yule mwingine tu ni jirani.
Yule aliyekuwa kule nyuma. Yaani kaushobokea msiba wetu, si ndio?
Sawa. Sasa yule ndo mke wangu niliyemwacha. Nadhani mke wangu ulikuwa humjui, nilikuwa namficha ficha kila siku ya Mungu yani. Umeelewa vizuri, na mwenyewe hakujui kama wewe ndo umezaa na mimi. Kwa hiyo pale na mwenyewe nimemsurprise pale. Ndio maana nikajifanya naona aibu, nikajifanya nazunguka. Wewe nataka jamani mtoto maiti sikufanya nini? Na pale yote ile aibu. Haya nafsi imeumbwa na haya. Kujitoa kimasomaso. Unaelewa? Lakini na uchungu kweli kweli wa Masudi bwanangu. Na mashaka bila shaka wewe utakuwa umembebeta mwanangu pia. Unaelewa? Usinibishie, mimi najua. Mtoto nilipomwangalia naona kama shingo imekaa hivi. Dakika umeanza kumbebenda kitu siongee sana sababu mambo ya msiba acha tuzike baadaye tutazungumza vizuri. Umeelewa vizuri? Na lazima uzae na mimi tena. Haki ya Mungu nakwambia, unizalie Masudi mwingine. Hata kama una bwanako mwenye hela, ni bora kwenye mjumba mkubwa kule. Lakini nataka unizalie mtoto mwingine. Ndio tutakuwa tumemalizana kwenye hili. Haki ya Mungu. Aya, sawa. Nisamee mimi nimekosea. Jambo lishatokea hivi. Aya, tunamzikaje zikaje mama Masudi mtoto? Tunamzikaje zikaje mwanangu bibi?
Baba Sudi, taratibu ni za kumwosha mtoto na kumvalisha sanda. Ndio maana tukakusubiri, labda wewe babake unakuwa una uwezo hata kidogo wa kujua hizo taratibu.
We, maiti nimepiga kelele baada ya kuiona. Naanzaje kuosha mimi? Kuosha atakiwa kunyosha mikono yake na usiwe na lo laini, lo yako itakuwa ngumu ili mtu anyooke. Lakini ukiachana hivyo pia kuna kuvaisha sana. Mwanangu nipindue pindue nimeisha sana. Mimi nimeisha sana bibi. Siwezi, mama Sudi siwezi. Kikubwa hapa natakiwa kutafuta tu shehe. Lakini shehe wengi sana wanapenda pesa. Utasikia kuosha hela. Kumbesha sana utasikia hela. Kuchimba kaburi hela, wanashindwa kujua dini haitaki vitu hivyo. Dini inataka imani yako tu, muoshe tu kawaida na dini au sio bwana? Kamchimbie kaburi nini? Mungu ataenda kukulipa pepo. Lakini leo hii utasikia tu hela kuchimba kaburi shilingi 40,000. Yote hiyo mimi sina. Umeelewa? Lakini tuachane na hayo. Hapo kuna kashehe fulani nimekaona hapo. Kashehe kamchongo. Mimi simwamini, sijui kama shehe kweli, sijui vipi. Lakini shehe kunipaga mawaidha siku moja. Nenda kanitie shehe mmoja kaka hapo kavaa kanzu fulani si ya kijani, si pinki, utajua mwenyewe. Nenda kanitie yule shehe niweze kuzungumza naye. Niweze kumuomba kwa kitonga. Sina shilingi 10 nyekundu. Kama kweli ana imani ya dini naamini atakubali. Atamuosha, atambesha sana na yeye ndiye atakaenda kuchimba kaburi. Sawa bwana?
Sawa.
Haya, nenda. Mwanangu Masudi mwenyewe amefariki, lakini kama hajafariki vile. Kidomo kakifanya hivi.
Oh, vipi? Vipi mwana? Shwari.
Shwari.
Bwana samahani mwana, sio bwana. Mwana kuna kamchongo fulani akatuongea hapa dakika mbili. Sawa. Pale mbele pale sio pale kwenye nyumba. Pale kuna msiba pale.
Na mimi ndo naelekea huko.
Kwenye ile nyumba kuna msiba. Sasa mwanangu, mimi nilikuwa na share na kisanda tu kidogo dogo hivi kidogo kidogo sana. Umeona cha maiti ya mtoto ambaye amepilingishwa au sio bwana, kikato kidogo tu ndo nina shida nacho mimi. Sema nini? Mimi nitakupoza inchi sio ya bure bure, nitakupoza mwanangu hata 20,000.
Ndugu yangu, hebu tuende kwenye pointi kwa sababu mimi nawahi msibani. Sasa unavyoniambia swala la sanda mimi unanichanganya. Yaani sanda vipi yani?
Kipande cha sanda ndugu yangu, yani kipande kidogo dogo kile kikato kile cha nitakupoza hata 20,000.
Kazi hiyo ndugu yangu. Kwa nini usingeenda mwenyewe ndugu yangu?
Pale mimi nasoo pale, siwezi kwenda. Wenyewe Makonde wanakuambia nimetindinganya. Kwa hiyo nimeharibu pale, au sio bwana? Na ndio maana hii kazi nakupa wewe.
Karibu shehe.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Kaifa lakum.
Alhamdulillah.
Ndio semaga hivyo. Shehe wangu, nimekuita hapa nataka unisaidie jambo. Kwa sababu katika hili jambo naamini kabisa mtu akunisaidia ni wewe, hakuna mwingine. Kijana wetu nadhani unafahamu ameshafariki.
Ndio.
Na anatakiwa kuoshwa, anatakiwa avishwe sanda, anatakiwa na akachimbiwe kaburi pale Mbuyuni, alafu tumzike. Na mtu ambaye anaweza kunisaidia kwenye hili ni wewe. Nimeangalia watu wengine wote naona sura zao vitabange tu. Wewe kidogo mwenzangu nakuona kama vile sura yako imekaa kipepo pepo. Yaani mtu ambaye kama vile unaenda peponi, unaona kama unafanya mambo mema. Kwa hiyo naomba unisaidie kwenye hili ili uzidi kupata pepo nzuri zaidi.
Kwani shekhe, wewe si ndio baba wa huyu mtoto?
Si nimezungumza hapa jamani, mimi ndio baba wa huyo mtoto. Ndio mwanangu mimi Masudi huyo.
Sasa mimi nafikiri ni vyema Kama hilo zoezi ungelifanya wewe mwenyewe, kumuosha, kumvisha sanda, kumwandaa, ni vyema zaidi ukafanya wewe kwa sababu wewe ndio mzazi wake.
Mimi sina elimu ya dini baba yangu shehe. Si nikuite baba, sijui mara nyingi sana kwa mashehe mnaonekana kama mnamuita babu si baba, lakini wewe bado msela, ni shehe lakini mkijana tu, umeelewa? Shehe, naomba unielewe kitu kimoja mimi. Umeelewa vizuri? Mimi sina elimu. Mimi ni maamuma tu. Sijawahi kwenda chuo wala kanisani kusema baba nitamzika Kikristo au Kiislamu. Yaani sijui chochote. Mbumbumbu. Kwa hiyo wewe mwenye elimu, basi nenda kanisaidia kwenye hilo, Mungu atakujalia. Haki ya Mungu pepo unaweza ukaipata wewe.
Hilo jambo sio zuri. Ndio maana kila siku tunapiga kelele vijana tusome dini. Laiti kama tungekuwa tumesoma dini, leo wewe usingenifuata mimi nikakuoshie mwanao. Yalikuwa ni mambo ya kuyafanya wewe mwenyewe. Hata Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, Ikra, soma. Na sisi tumeambiwa tusome.
Sasa mimi naweza nikaipiga hiyo kazi. Lakini wewe hicho kipande cha sanda cha nini?
Usitaki kujua sana. Ila hii sana nataka nikatumie kwenye ofisi yangu. Sawa? Ili niweze kufika mbali zaidi na biashara zangu. Sawa? Kwa hiyo kama ushai kuona kwenye maduka yale makubwa au ofisi kuna kitu kinaning'inizwa mlangoni hivi kama kibahasha hivi. Sawa? Kwa hiyo nataka nikafanye kama vile.
Sasa mimi hiyo kazi naweza nikaifanya ndugu yangu. Na kama unavyojua sasa hivi mwanangu maisha magumu. Wewe hapo utanitia shilingi ngapi mimi niende nikajitoe mwanga kule?
Ndio maana nikwambia nitakupa shilingi 20,000.
Ya ndugu yangu, yani mimi nikajua labda yani 20,000 rafiki yangu mimi naenda kujitoa mwanga kule.
Kwa nikupe shilingi ngapi mwanangu nifanyie hii kazi?
Weka laki. Weka laki kwa sababu pale kuna shehe nitamtia 50,000.
Laki au sio?
Mimi mwenyewe nibaki hata 50,000 sio mbaya.
Basi sawa, okay mwanangu. Ngoja dakika mbili. Oya. Kasema 100,000 ataifanya kazi. Laki. Haina shida. Basi sawa ndugu yangu.
Fresh.
Nitakupa hiyo 100,000.
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika.
Sasa leo mimi nitakusaidia na sintochukua hata shilingi 10.
Asante sana. Haki ya Mungu wewe kweli shehe wa kweli. Mashehe wengine nakwambia utasikia tu hapo kuosha 40,000. Lakini wewe free port. Mungu akuweke, haki ya Mungu. Na nikwambie kitu kimoja tu. Mimi nimekuelewa vizuri zaidi. Shehe, nisaidie kwenye hilo babangu.
Nitakusaidia, lakini naomba na wewe uwepo ili uweze kujifunza kwa matendo kupitia kile nitakachokuwa nakifanya.
We, hiyo haipo hiyo. Baba wewe hujaona tu. Sura ya hiyo maiti inatisha. Mtoto mdogo akina anatisha kweli, kavimba uso anapokuambia. Kilimi kimeka hivi. Leo ukiingia pale ndani mpaka mwenyewe hey! Nilipiga makelele, kwa mimi nasikia makelele nilikuwa napiga mimi hapo. Nilikuwa nimeiona maiti. Sasa mimi maiti siwezi kwenda kuiangalia. Wewe shehe, na kama wewe kweli shehe, basi nenda wewe. Wewe ushazoea kuona maiti. Nyinyi mna imani bwana. Mimi imani yangu ndogo. Umeelewa vizuri? Nenda wewe kamuoshe, alafu ukishamaliza kumuosha, mvalishe sanda. Mimi nitachukua masela au tabange, tutakwenda kule kuchimba kaburi, tunaenda kuzika. Sawa babangu?
Najua unaogopa, lakini ukipata elimu ya dini hautaogopa tena maiti. Ila leo wacha nikakusaidie.
Sawa.
Aya, pole sana ndugu yangu.
Na wewe pole kwa kazi unaenda kuifanya huko.
Aya, salamu alaykum.
Analinga na ushehe wake. Maiti inatisha hata kama ya mtoto. Hata kama ya mtoto inatisha. Mimi alikufaga bibi yangu Nyakironga, akasema sijui kuna ufuo, sijui ufuo, sijui ufio, sijui nini chumbani kwake. Walipomuoshea maiti akaniambia baada ya siku mbili tatu sijui ile pale kuisha nini sijui ile tatu ile, wakasema nenda kalale chumba kile kile ndio chumba chako chumvi nyingi. Nikamwambia we sijalala, na nikama kijijini nikakimbilia mjini. Hapo leo ndo nikaoshe maiti ya mwanangu anitokee. Baba, baba we. Sitaki kuona maiti mimi.
Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo.
Shehe vipi? Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Samahani. Ndo mnaendelea na utaratibu wa kuosha?
Kuosha nishamaliza. Hapo tunafanya maandalizi tu tukazike inshallah.
Na wewe ndo unayeosha?
Mimi ndo nilikuwa naosha.
Sawa, sasa
Shehe, mimi nilikuwa na issue moja kwamba tulikuwa tuna shida na kipande cha sanda ambacho ulikushatuachia mtoto pale.
Sanda?
Sanda. Shehe, sikiliza. Sio mkono mtupu kwa sababu mimi najua mkono mtupu haulambwi shehe. Hapa kuna laki 50 wewe 50 mimi. Tumalize hilo jambo shehe.
Shehe wangu, mimi sio shehe wa aina hiyo. Mimi nipo tofauti na unavyodhani. Nipo tofauti kabisa. Wapo mashehe ambao huwa wanakubali kutoa vipande vya sanda ili watu wakafanya ushirikina, ila kwangu mimi umedunda. Mimi sio shehe wa aina hiyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema wal mushrikina finali jahannam,
Sasa shehe, shughuli ya kwanza bwana, mbona sasa unataka kujazia watu? Mimi nikwambia ile issue kwamba
washirikina nyinyi mtakaa motoni jahannamu milele. Mtakaa jahannam milele. Uwezo ukanishirikisha mimi katika shirki.
Basi. Basi shehe, hata naye.
Astaghfirullah alazim. Huyu kijana wa ovyo sana. Allah niepushe mimi na washirikina. Allahu akbar. Tuoshe.
Vipi? Shafanikiwa?
Mimi nimeongea na shehe. Lakini ndugu yangu kama nilivyokuambia mkono mtupu haulambwi. Shehe kule kagoma kwa sababu ya hela. We nitie mimi hiyo laki, mimi niende nayo naongea nayo huko namuoneshea, mambo yatakuwa safi tu.
Mwanangu mtoto wa mjini, kwa nini umeshindwa kujiamini mwanangu? Nilikwambia mimi pale siwezi kwenda kwa sababu pale mimi nimeharibu, na ndio maana nakupa hii kazi kwamba ungeenda ufanyikiwa huo mchongo, ungeja nikutia keshi yako laki moja yako. 50 wewe, 50 yule nani umeniambia nani?
Shehe.
She, 50 wewe, 50 she. Kwa hiyo mimi namaliza.
Mimi nafikiri ndugu yangu wewe unielewi. Nia na mazumuni ya yule shehe kule anamtaka mlengwa. Sasa wewe nenda.
Sawa, ndio maana nakwambia vipi ndugu yangu, au sio bwana? Mimi pale siwezi kwenda, au sio bwana? Kwa kama ustazi amekwambia mimi niende pale, hiyo haiwezekani.
Funzo, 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 funzo,
Fau, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie, lakini
funzo.
Kaa kwanza.
sasa ishu yenyewe iko hivi, lakini kuwa makini na hichi ninachokwambia. Fau, kumbe mjomba na MC wanashirikiana katika biashara ya kuuza madawa ya kulevya. Na juzi alivyokuja hapa walikuwa wamemmezesha MC madawa, ameenda nayo China, wameshafanya biashara yao, MC karudi. Na kama unavyojua hizi biashara za madawa ya kulevya, ukikamatwa ni kunyongwa. Kwa Tanzania hapa mtu atafungwa, lakini huko nchi za nje mtu ni kunyongwa. Sasa mdogo wangu, mimi nakwambia kitu. Nimeshakwambia mara nyingi kuhusiana na huyo MC, lakini hutaki kunielewa. Ila mimi niko chini ya miguu yako mdogo wangu. Mimi nakupenda sana sana mdogo wangu. Pengine unaweza ukaona nakufuatilia maisha yako, lakini kwa sababu wewe ni damu yangu, wewe ni mdogo wangu. Fau, kumbuka msingi, kumbuka kauli tulioachiwa na marehemu mama pamoja na baba. Walitusisitiza sana katika kusoma.
Ashe bwana, mimi nimekuja. Nataka nianze kufanya ibada.
Unataka kufanya ibada? Mashaallah, mashaallah shekhe. Allahu akbar. Allah akuongoze.
Amen.
Allah akuongoze sana.
Amen. Lakini mimi sijui chochote shehe wangu. Sijui ile kutia uzu. Sielewi.
Kwanza shekhe, mimi nikupongeze sana kwa sababu ni miongoni mwa vijana wachache wanaokumbuka kumrudia Allah Jalla fiula. Na hapo kwenyewe tayari umeshaingia katika ibada, kwa sababu katika Uislamu kuna ibada za kufanya na kuna ibada za kuacha. Kwa nia nzuri ukaacha ulevi, sio kwa sababu huna pesa, na acha kwa sababu ni haramu, imekatazwa, basi kuacha kwako kulewa unaandikiwa thawabu, tayari umeingia katika ibada.
Walitusisitiza kwamba mkombozi wa maisha yetu ni elimu. Sasa mtazame mjomba, na mimi nahisi mjomba ana nia tofauti na hiyo ya wewe kuolewa na MC. Pengine anataka wewe uingie huko kwenye biashara zao akufanye chambo, mwisho wa siku mdogo wangu upotee.
Nimebaki na wewe tu, sina mama, sina baba. Nimebaki na wewe, na wewe ndo mama yangu, wewe ndo babangu. Sasa kitu kimoja, kwa kuwa ulishaachika na mume wako, mimi nakuomba uachane na MC, ufanye njia zingine za kukuongoza katika maisha yako.
Sawa kaka, nashukuru kwa ushauri wako. Na mimi nakuahidi, yani nitakaa mbali na MC. Maana nisipokusikiliza wewe kakaangu, na imani sina mtu mwingine wa kumsikiliza isipokuwa ni wewe tu.
Fau, mimi niko tofauti kabisa na mawazo ya watu wengine. Mimi naona msimamo wangu ni ile kauli aliyotuachia mama na baba. Walitusisitiza sana katika elimu. Sasa ni kwa nini mdogo wangu usiapply chuo? Apply chuo uanze masomo ili usikiliza nikwambie kitu mdogo wangu. Unapokuwa na elimu yako, hakuna mwanaume wa kukutingisha, hakuna mwanaume wa kukusumbua. Ukiwa na elimu yako utapata kazi yako nzuri, utaishi maisha yako mazuri. Sawa, mwanaume yeyote utayemtaka utakuwa naye kwa sababu utakuwa una pesa zako mwenyewe. Kwa hiyo usijichukulie kwamba wewe ni mwanamke eti lazima tu uolewe. Kuolewa sometimes kunapoteza dira ya maisha. Angalia, umeshaolewa mara ya kwanza, sasa hivi unajiingiza kwa mtu ambaye bora hata yule mwanaume wako wa kwanza kuliko huyu MC. Atakuharibu kabisa na atakupoteza katika ulimwengu. Hivyo mdogo wangu, mimi naomba ufanye mchakato wa apply chuo.
Kwenye hilo kaka nimekuelewa. Ila sasa hata kama nikisema niende chuo, ndugu yangu, atakayeweza kunisomesha mimi ni nani? Na mjomba wetu kama unavyomuona mishe zake hizo, sidhani kama atakubali kunilipia ada.
Nafikiri mimi mwenyewe najisomesha. Napiga piga picha. Kumbuka mimi kakako nilifanya fanya utundu nikajifunza mambo ya photograph. Kwa hiyo photographer ndo inanisomesha mimi. Napiga watu picha, naenda kusafisha na huko ndo napata hela kidogo kama unavyojua. Lakini kuhusu kusoma kwako, mimi nakumbuka mama walituachia kile kiwanja cha Chanika. Sasa mimi nilikuwa naona kile kiwanja tukiuze, tulipe ada yako, usome, alafu mimi naamini huko mbeleni Mungu atatufanyia muujiza wote, maisha mengine yataendelea. Nyumba tayari hii hapa, mimi naamini hatutosha.
Nimekuelewa kakaangu, na ushauri wako nitaufanyia kazi kuanzia sasa hivi.
Sasa maelekezo katika kushika udhu. Ili kuswali ni lazima nguo zako ziwe twahara kila wakati, kujiepuka na najis.
Sawa.
Najis kubwa ni matonyetoni ya mkojo. Nguo hizo hazifai kuswaliwa. Ukishavaa nguo safi zenye twahara ni lazima kushika udhu. Wengi tunapenda kusema kutia, hatutii, tunashika. Lakini Kiswahili chetu tunaelewana. Ni kama kwenye kuoana tu, hatuoani, tunafunga ndoa. Maaresh, acha hilo. Katika kushika udhu, kila kiungo kinapitishwa maji mara tatu tatu. Viganja vya mikono mara tatu, mara tatu mdomoni, mara tatu usoni, mara tatu katika mikono yote miwili. Hapa kwenye kichwa kuna al-ikhtilafu ulama. Kuna wanaosema upitishe mara tatu na kuna wanaosema upitishe mara moja, lakini vyote vinakubalika. La mushahata fil istilahi baada fahmi al-maana. Baada ya hapo unamaliza katika miguu mara tatu. Katika kunuia na kuingia msikitini, nafikiri huu tayari ni muda wa swala, hivyo tuelekee msikitini.
Sasa shehe, hapa nimekuelewa. Lakini mimi nilipo hapa nguo zangu ndio hizi. Kwa hapa labda niende nyumbani nikabadilishe nguo afu nirudi.
Mimi kanzu ninayo humu ndani. Kwa hiyo wewe hapa unaoga, unavaa kanzu yangu, tunaenda msikitini, yani hutoki.
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini?
Una mjomba wala ndugu wa kiume, akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze, akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Binadamu gani naishi kama nyani, unakula mpaka shemeji mcheki usoni. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha.